Naitwa Agata Lema, ni afisa miradi ninayesimamia mradi ambao unapata ufadhili kutoka shirika la msaada la Norway ama Norwegian Church Aid, lakini wanafanya kazi kwa karibu sana na kwa ubia na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Hapa tumekuja kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa vituo vya msaada wa kisheria. Hapa Mafia tuna kituo kimoja ambacho kiko kata ya Baleni na tunatoa mafunzo kwa siku mbili. Mafunzo haya yatakuwa na washiriki 12 ambao wanatumika katika kile kituo. Lengo hasa ni kuwajengea uwezo ili wanapokuwa wanafanya kazi za kutoa msaada wa sheria waweze kuwa na uelewa wa kile wanachokifanya. Wamefundishwa mambo mbalimbali, sheria ya ndoa, mambo ya mirathi, maana ya haki ni nini na vitu vingine. Na tunatarajia watakapomaliza mafunzo haya basi wataweza kuendelea kutoa huduma kwenye jamii kama ile kata ya Baleni na hata na wale jamii inayowazunguka ya karibu. Na ni kituo ambacho tumekuwa nacho kwa muda mrefu tangu 2014 kwa hapa wilaya ya Mafia, na wanaendelea kufanya kazi yao vizuri, na tunashukuru pia kwa kuwa tunashirikiana kwa karibu sana na serikali hasa kupitia wilaya, kwa kupitia maafisa ustawi wa jamii, maafisa maendeleo, dawati la polisi, jinsia, wote tunafanya nao kazi ili kuweza kuisaidia jamii hasa katika kupambana na ukatili wa kijinsia. Ni kutumia vizuri yale mafunzo wanayoyapata kwa umakini, kwa sababu wengine huwa wanajisahau. Paraligo au mtu wa msaada wa kisheria sio mwanasheria wala sio wakili, yeye anasaidia. Kwa hiyo anachotakiwa kukifanya ni kutoa maelekezo kwa mtu ambaye amemfikia na anahitaji kuelekezwa nini cha kufanya. Tunaweza kumwelekeza kwa ofisi za kata, ukamwelekeza kwenye ofisi za kijiji, ukamwelekeza kupata msaada kwa ustawi wa jamii, ukamwelekeza kupata msaada kituo cha polisi. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo tunasema kuwarifaa au kuwaelekeza wale wahanga ambao wamekutana na shida ya ukatili wa kijinsia ili waweze kupata msaada. Kwa hiyo tunawajengea uwezo hawa wa vituo, na ni mahali ambapo tuna ofisi na misaada inaendelea kutolewa kila siku. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kwanza jamii ya Baleni kata ile watumie kile kituo. Na wito wa pili, wana paraligo wanaotoa msaada wa kisheria basi wafanye kazi yao kama walivyoahidi kuifanya na waitoe kwa usahihi, wakitambua kwamba kazi yao kubwa ni kuelekeza katika kutoa msaada ule wa kisheria.
Jana tulijifunza mambo mengi, lakini nilifurahisha sana kupata kufahamu haki za binadamu. Hapo mwanzo nilikuwa sielewi kwamba binadamu ana haki gani, lakini jana niliona kwamba binadamu anapozaliwa tu tayari ana haki za kibinadamu na zinaanza pale anapoanza kuzaliwa.
Mpana kuhusiana na msaidizi wa kisheria ni nani, kwamba ni mtu ambaye yupo kwa ajili ya kusaidia, kuelekeza wale wenye shida ya kupata utaratibu jinsi ya kwenda kufungua kesi na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mambo ya kesi. Kwa hiyo nataka kuelewa kwamba msaidizi wa kisheria yupo kwa ajili ya kuelekeza, kutoa ufahamu kwa watu ambao wanakutana na changamoto mbalimbali ambazo zinahitaji usaidizi wa kisheria. Nashukuru.
Mimi jana nilijifunza kuhusiana na haki, kuwa haki ni muunganiko wa waandishi mbalimbali katika kujua usawa. Kwa hiyo nilichokipata kujua jana ni
Nilijifunza kuhusu swala zima la usiri anapokuja mteja wako, yani hutakiwi kusimulia simulia, yani ile jambo anayokuletea basi natakiwa ubaki nalo wewe kama wewe mhusika.
Nilijifunza kuhusu tofauti ya makosa ya jinai na madai.
Tumejifunza kutokana na makosa ya jinai na ya madai katika sheria tuliyojifunza hapa, tuendeshe vipi, tuwasikilize pande zote na tusionee upande mmoja, tusiangalie mwenye pesa, tusiangalie asiyekuwa na pesa, tufanye haki sawa.
Nilijifunza kuhusu ukatili wa kijinsia kwa kina mama na kwa kina baba.
Kwamba kujua kumbe kati ya sifa anazostahili sifa anazostahili kupata mtu ambaye mwenye shahada ambaye anastahili kisheria.
Hakuna mambo ambayo tuliofundishwa yakawa mabaya, lakini kuna jambo moja ambalo sisi tulikuwa oga tukifika mahakamani au polisi, ukiambiwa jieleze, Kumbe vile unajieleza vyovyote vile. Kumbe vile natakiwa kwamba uwe na shahidi wako, au unaweza kukataa kwamba mimi siwezi kujieleza mpaka aje babangu, siwezi kujieleza mpaka labda aje wakili wangu. Kwa hiyo pale tumepata ujasiri mmoja. Ujasiri wa pili, mimi nilikuwa hakimu namuogopa sana, nilisema hawezi kuzungumza na mtu kama mimi. Kumbe vile hakimu ni mtu wa kawaida na ni mwalimu mzuri na ni mtu mzuri. Kwa hiyo nimetoa oga. Nitakapomwona sasa hivi hakimu namsalimia, isipokuwa tukiwa kazini kazini, tukiwa nje marafiki. Kwa hiyo nimejifunza na nimenipendeza sana.
Ila ninavyokumbuka na ambavyo nataka na nyie mviweke katika msisitizo ni zile haki zile za binadamu kwamba hazigawanyiki. Sifa za haki za binadamu, si ndio? Hazigawanyiki, hazibagui, zinategemeana, zinashirikiana, na haki za binadamu ni kwa watu wote, si ndio jamani?
Funza jana ni kidogo tunakopo tofauti kati ya wanasheria na sisi na pamoja na nyinyi. Na kilichojifunza ni kwamba tunatakiwa tuwe na mipaka. Yaani kila mtu ana mipaka. Yaani usivuke mipaka kuingilia sehemu, yani kazi ya mwenzio, au usivuke mipaka kuisimamia sana. Unajua sheria ina mipaka pia. Tunatakiwa kupo kuna mipaka pia kusikiliza na ile kuwasaidia watu ambao hawajui sheria kuweza kujua sheria na upatikanaji wake. Kuna dada mmoja alisema tulikuwa tunaitwa wambea. Mimi hicho kitu kilinifurahisha sana kwamba tunaonekana wambea lakini kazi yetu inaonekana kwa nini? Kwenye jamii.